Mwenyezi Mungu ametujalia kuwa na marafiki aina mbalimbali, lakini leo naomba tumzungumzie rafiki ambaye ni ndugu. Katika Methali mlango wa 17 mstari wa 17, rafiki hupenda siku zote na ndugu amezaliwa kwa siku ya tabu. Wewe na mimi tuna marafiki aina mbalimbali, na wengi tumewapa majina. Labda huyu ni brother, wengine tumuita hata cousin, wengine tunaita brother du, wengine tunamuita huyu ni swaiba, na wengine wana majina mengi mengi, haswa katika lugha za kimtaa. Lakini tazama Biblia inavyotuambia juu ya rafiki, ambaye rafiki huyu ni rafiki ndugu. Yeye hupenda siku zote. Kwanza utamkuta atapatikana wakati wa shida na atasimama na wewe katika kipindi hiko. Pili, anapokusaidia hapendi kujulikana, wala yeye mwenyewe hapendi atangazwe. Na rafiki huyo huyo utamkuta anakupenda jinsi ulivyo katika mapungufu yako ya kimwili, ya kiroho na hata ya riziki zako za kila siku. Na rafiki huyu utaweza kumpata kupitia Yesu. Yesu ndo anatuletea rafiki kama huyu, rafiki wa kudumu. Naweza kuwa na marafiki wa kila aina, lakini rafiki ndugu lazima Mungu awe amehusika hapo. Lakini rafiki anaweza kuja kwa ajili ya pombe. Rafiki anaweza kuja kwa sababu munafanya jambo lisilo zuri kwa pamoja. Rafiki anaweza kuja kwa sababu ya kutazama mpira. Rafiki anaweza kuja kwa sababu tu ya urafiki. Lakini tunamtaka huyu rafiki ndugu atakayedumu na wewe, kitakachokupata wewe kitakuwa kimempata. Mungu akujalie wewe na anijalie na mimi kuwa na rafiki kama huyu, ya kwamba linapokugusa linamgusa na yeye. Na wako watu wana marafiki kama hao, rafiki ambaye aliye ndugu, rafiki ambapo mnapotembea pamoja mtu hudhania nyinyi ni ndugu, ama unapokosekana huyo ndugu yako onekana naye, watakuuliza ndugu yako amepotea wapi? Na ukimwambia si ndugu yangu, atakwambia la hasha, lazima basi ni ukoo wako. Lakini kwa sababu Mungu ameunganisha. Mungu atujalie tukaungane na watu watakaotupenda jinsi tulivyo, na sisi tukawapende pia wenzetu jinsi walivyo. Mungu akatujalie kutuletea watu litakapotupata sisi litakuwa limewapata, na litakapowapata wao litupate na sisi. Huyo ndio rafiki anasemekana hapa kwa Methali. Kumbuka Suleiman alikuwa mtu wa starehe sana, aliishi maisha ufahari sana, lakini katika hekima aliyoipata kutoka kwa Mungu ndio anathibitisha yuko rafiki ambaye ni rafiki kama ndugu. Mungu akujalie wewe na nijalie mimi tukapate rafiki kama huyo, na sisi pia tukawe marafiki kwa watu wengine, katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.